Hali gani popote ambapo unaifuatilia NYTV. Mimi ni Messi Malio, ninaripoti kutoka katika mkoa wa Iringa. Niko katika maeneo ya Mwangata na hapa nipo katika ukumbi wa Damu ya Yesu. NYTV, hapa kuna mambo gani hata tumetoka kutoka Dar es Salaam kuja hapa? Basi yapo mambo mazuri ambayo yameandaliwa chini ya section ya Mkwawa ikisaidizana na dada Joyce pamoja na kaka Amani ambao wao wameandaa mashindano ya kusoma Biblia kwa watoto. Mashindano haya ambayo yalianza toka tarehe 23 ya mwezi wa 6, wakiendelea kuwasaidia watoto kujifunza kusoma Biblia, watoto kuanzia ngazi ya umri wa miaka 6 mpaka miaka 18. Mashindano haya yaliyoanza toka mwezi wa 6, basi leo ni fainali ambapo leo watapata washindi na wameendelea kuchuja watoto. Tutasikia watoto leo ambao wameshika mistari zaidi ya 200. Watoto ambao wamefundishwa kuanzia kipindi kile. Leo hii ni mambo mazuri ambao wameandaa. Kama ambavyo tunajua kizazi hiki ni kizazi ambacho kinamhitaji Mungu sana. Na wao kwa kufikiria hili, dada Joyce pamoja na kaka Amani wakisaidizana na section ya Mkwawa wakaona waandae jambo hili zuri. Na haya ni maono ambayo yalianzishwa na jimbo la Iringa Kaskazini, na wao baada ya kuona wamefika mahali wakashindwa, lakini maono haya yamekuja kuendelezwa na dada huyu ambaye Mungu aliweka maono haya ndani yake, naye akaona ayaendeleze, wakasaidizana na section hii ya Mkwawa. Na leo hii tutakwenda kuona fainali ya mashindano haya, lakini pamoja napo watazindua rasmi mashindano haya ambayo yatazinduliwa, mashindano ya kusoma Biblia, mistari ya Biblia kwa mwaka 2025 ngazi ya jimbo hili la Iringa Kaskazini ambalo linaongozwa na Askofu Frolian Swenya, na yeye ndio mgeni rasmi katika mashindano haya au katika fainali hii ya leo. Basi NYTV tuko hapa mtazamaji, ili kuweza kukuonyesha vipaji vya watoto. Kusoma mistari zaidi ya 200 sio kitu kidogo. Basi tunajifunza nini kwa wewe mwalimu ambaye unatutazama, lakini mzazi ambaye unaifuatilia NYTV, lakini kwa wewe mchungaji uhamasike kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika hapa leo, ili kuweza kujenga msingi mzuri kwa mtoto wako, kizazi cha sasa hivi na hata cha baadaye. Tutapata nafasi ya kuzungumza na mgeni rasmi ambaye ndio mchungaji na askofu wa jimbo hili la Iringa Kaskazini, Mchungaji Frolian Swenya. Basi nikukaribishe sana usikilize mazungumzo yetu pamoja.
Salama, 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 tuko salama.
Yes, mtazamaji, tuko na mgeni rasmi wa tukio linalofanyika hapa leo katika ukumbi wa Damu ya Yesu, Mchungaji Frolian Swenya ni askofu wa jimbo la Iringa Kaskazini. Atatueleza kuhusiana na hiki kinachofanyika hapa. Yeye ni mgeni rasmi, ni kitu gani kinafanyika hapa, yeye atatuambia. Baba, shikamoo.
Marahaba, Bwana asifiwe. Amina.
Habari za huduma na utumishi kwa ujumla.
Njema, karibuni sana. Poleni na safari.
Asante, hongereni pia kwa maandalizi.
Tunamshukuru Mungu ametusaidia, tunaendelea vizuri. Ndiyo.
Karibu mtazamaji anayetutazama, bila shaka atatamani kufahamu hasa hiki kinachoendelea hapa katika huu ukumbi wa Damu ya Yesu ni kitu gani.
Kinachoendelea hapa ni fainali ya mashindano ya kusoma mistari kwa moyo. Ni zoezi limeanza muda mrefu kidogo. Haya yalikuwa maono ya jimbo miaka ya nyuma 2018 tulifanya, tukashindwa kuendelea kwa sababu ya gharama za uendeshaji. Tunamshukuru Mungu, mwaka huu kuna mtumishi wa Mungu, dada yetu mmoja anaitwa Joyce Mwenda, alipata mzigo sana na maono haya haya ya kushindanisha watoto mistari kwa kusudi kwamba watoto wajengewe hamu na shauku ya kusoma Biblia kuliko Kukamatwa na mitandao ya kijamii ambayo imewateka wengi na imewaondoa kwenye hamu ya kusoma Biblia. Zoezi hili likaanza tarehe 23 mwezi wa 6 kwa kutangaza kwenye makanisa ya section moja, lakini maono ni makubwa ambayo yatavuka section, jimbo, taifa, hata ikavuka nje ya nchi. Na leo ndio mazoezi na ni fainali ya kushindanisha watoto, na tulitaka muwepo hata ninyi muweze kuona hata kusambaza ari hii njema au kusudi hili jema kwa wengine watakaoweza kuona mahali hapa. Karibuni sana.
Pengine tufahamu hapa watoto ambao mmewahusisha ni wa kanisa la TAG tu au mmetoa kwenye makanisa mengine?
Jambo hili mara nyingi linapoanza linatakiwa lianze na mahali pamoja ambapo unaweza ukadhibiti, ukafuatilia, ukasaisha. Kwa sababu ni mashindano ya kwanza, tunaweza tukasema mashindano ya kujifunza. Hatujawa na uzoefu wa namna ya kuendesha kwa uzuri. Hii ni kama shamba darasa, na tumeanza na TAG. Na tunategemea hata zoezi hili likivuka nje ya section hii ya Mkwawa, bado tutafanya na TAG. Na tunafikiri kama tutatoa nje ya hapo, baada ya kuwa tumejiridhisha namna ya ufanyaji, namna ya ufadhili, namna ya uendeshaji, hata tukitoa nje itakuwa rahisi namna ya kudhibiti au kuongoza. Kwa hiyo mpaka sasa bado tuna TAG tu.
Waandaaji haswa ni section ya Mkwawa au na jimbo au ni nani haswa ambao wameandaa hiki kitu?
Waandaaji ni walimu wa section ya Mkwawa wakiwa wanasimamiwa na huyu sasa ambaye amepata maono, dada yetu Joyce Mwenda, wakisaidiana na Imani Utenga. Hawa ndio wafadhili wa mashindano haya. Haya mashindano yanafadhiliwa na watu hawa, na hawa wamehamasisha walimu wa idara ndio wakawa wanawaandaa watoto. Ndio
Na pengine wamechukua watoto wa ngazi gani?
wamechukua watoto wa ngazi kuanzia, kuna makundi manne. Kundi la kwanza ni under 8, kati ya miaka 6 mpaka 8. Kundi la pili miaka 9 mpaka 12. Kundi la tatu miaka 13 mpaka 14, na kundi la nne miaka 15 mpaka 18. Kwa hiyo wamechukuliwa watoto wote, na kila kundi lina watu ambao wameonesha uwezo mkubwa wa kushika mistari mingi, na hao ndio mtakwenda kuwaona.
Na ni pengine wameandaa vitu gani vya motisha kuwatia moyo wale ambao wanashinda leo?
Wana motisha kubwa sana. Wameandaa zawadi kwa wanafunzi, sare, vifaa vya shuleni na fedha taslimu na Biblia. Na wale washindi wa kwanza hata wazazi wao watatiwa moyo ili waendelee kuwahamasisha watoto kusoma Biblia. Kwa hiyo kila kundi wana zawadi.
Yapi maono sasa, maono yenu ni nini katika kuendeleza hiki kitu? Maana nimeona pale kama wameandika fainali na uzinduzi. Uzinduzi huu ni upi tena?
Kama nilivyosema, lengo ni kutaka watoto wote wa jimbo letu na baadaye taifa na baadaye hata nje ya nchi kujenga hamu, yani kutengeneza appetite, hamu, shauku ya kusoma Biblia. Watoto wetu wawe na hamu ya kutulia kusoma baada ya kusoma masomo, badala ya kwenda kuangalia mitandao au kwenda kwenye michezo isiyo na maana, kwenye makundi yasiyo na maana, wawe na muda wa kukaa na Biblia. Yaani iwe Biblia ndio kinachomshika baada ya masomo, anakuwa na Biblia na si vinginevyo. Kwa hiyo maono yetu sio madogo ya leo. Nimesema hii fainali ya leo ya zoezi la kwanza la uanzaji wa kuona jambo hili tunaweza tukaimplement vipi. Kwa hiyo tunapozindua, manake tunazindua sasa usomaji wa Biblia kwa jimbo. Tulianza na section Kaeneo kadogo, na tumejifunza na tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo tunapoweka fainali ya leo ndio tunazindua usomaji wa jimbo zima. Tutahusisha sasa section zote 19 za jimbo letu. Na
Sasa mpaka mnapofika leo mnafanya fainali, bila shaka mmeshaona mapungufu gani ambayo yametokea au ni kwa namna gani mmeweza kulifanikisha hili jambo?
kila kitu kikifanikiwa au kikiwa kinaendeshwa kina changamoto, kina mafanikio, kina mapungufu na kadhalika. Jambo la kwanza, watoto wamehamasika, hilo tunashukuru. Lakini jambo lililo la pili, changamoto kubwa ni kwamba kuwapata watoto na kuwasaili au kuwafanyia nini tathmini ya walichokifanya inataka muda, inataka kujitoa, inataka pia gharama. Kuwaweka watoto pamoja kunahitaji kuwagharimia, kuangalia, na hiyo inahitaji fedha. Tunashukuru kwamba huyu mtu ambaye nimekutajia, ambaye amekuwa mdhamini wa mashindano haya, amekuwa na moyo mkubwa, amekuwa na utayari wa kusapoti kwa hali na mali, wakisaidiana na mwenzake Imani Utenga. Lakini kitu kingine tunafikiri imeanza na mtu mmoja, na kwa kuwa jambo ni jema litakapoendelea kupanuka, ninajua tutapata ufadhili wa watu wengine, kwa sababu kuwaweka pamoja, walishawekwa pamoja wakakaa kwa kambi, wakilipiwa chakula na malazi, inahitaji fedha. Walimu wanaowaleta wanahitaji gharama. Kwa hiyo hivi vitu tunafikiria kwa mwanzo tumeanza na watu wachache wanaoweza kufadhili. Jambo hili litakapokuwa limetoka likaonekana umuhimu wake wa kuwakaririsha watoto maandiko ya Mungu ambayo yatakuwa msaada kwao, tunaweza tukapata hata ufadhili wa jambo hili, na baadaye hiki ikawa ni kama taasisi ambayo inakaririsha maandiko iliyoenea kwa kanisa letu la TAG, lakini baadaye hata kwa makanisa ya Kikristo. Na lengo tumelenga kushika Biblia. Tumeanza na TAG na baadaye tutaenda na makanisa mengine ya Kipentekoste.
Pengine kwa kumalizia kabisa, upi wito wako kwa wachungaji ambao watakuwa wanafuatilia sasa hivi au wazazi pia kwenye kuhimiza watoto kujiingiza kwenye kitu kama hiki?
Niwaalike wazazi. Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, Mungu alikuwa anawahimiza wazazi. Anasema nyinyi wazazi, au anasema umfundishe mtoto wako maneno ya Mungu uketipo, ulalapo, uamkapo, utembeapo. Hili ni jukumu la wazazi, kwamba wazazi wengi wamekuwa wakijitahidi sana kuwalisha watoto vizuri, kuwavika vizuri, kuwapeleka shule nzuri, lakini hawajawa na mkakati makusudi au mahususi wa kuwasaidia washike neno la Mungu. Ndio maana huu mkakati tuliouanzisha ni kupromote, kuhamasisha wazazi wawasaidie watoto kule nyumbani, baada ya kuwa amekula awe na muda wa kumhamasisha kusoma neno. Lakini pia wachungaji na walimu wa idara ya watoto, ninaomba wajitahidi sana kuangalia watoto wao wa kwenye makanisa wanawawekea mkakati gani wa kujisomea Biblia, kwa sababu unaweza ukakuta kwenye kanisa kama ya TAG kuna siku ya Jumatano au siku zingine za kujifunza Biblia, lakini watoto unaweza ukakuta hawajawawekea mkakati madhubuti wa kuwafundisha. Sasa mimi nihamasishe kwamba kanisa ni watoto, na watoto leo ni wadogo, lakini kesho ni watu wazima. Tusipowekeza kwa watoto, shetani anawekeza sana kupitia mitandao, na kizazi hiki tulicho nacho cha watoto wanajua kutumia mitandao kuliko wazazi wao. Kwa hiyo wanaingia na kupakua vitu au kuvipata vitu vibovu. Sasa sisi kama kanisa, kama wachungaji, kama viongozi mbalimbali wa kanisa, tuwe makini, tuwekeze neno la Mungu. Hata vitu vya nje vikija vya kidunia vitakuta tayari msingi wa neno upo. Mtoto ataweza kupambanua kati ya kilicho halali na kilicho haramu, Kati cha udanganyifu na kilicho cha kweli. Kwa hiyo niwahamasishe wazazi, wachungaji, walimu na Wakristo kwa ujumla kwamba kipindi hiki tunanyang'anyana watoto kati ya shetani na kanisa. Na sisi tukilala, shetani ameshawekeza sana vitu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo niwaombe kwa ninyi mnaotusaidia kurusha matangazo, mtusaidie kuhamasisha kwamba tuko vitani, tunanyang'anyana watoto. Tukichelewa shetani atatuwahi au atawanyang'anya, lakini sisi tumeshituka, na ndio maana tumeanzisha programu hii.
Na mtazamaji, bila shaka umesikia mambo mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea hapa mkoani Iringa katika ukumbi huu wa Damu ya Yesu. Na NYTV tuko hapa kukuhakikishia tunakuletea kila kitakachokuwa kikaendelea hapa. Watoto wa kuanzia umri wa miaka 6, kama ambavyo baba amesema, kizazi hiki kinamhitaji Mungu sana. Na wao wameandaa mambo mazuri, mambo makubwa kwa ajili ya kizazi chetu cha sasa hivi na baadaye. Hivyo wewe ambaye unaifuatilia NYTV, karibu sana, fuatilia tukio hili, na wewe huko uliko bila shaka utahamasisha wale ambao wana kuzunguka, wawe ni walimu wa watoto, lakini pia wazazi ambao unawachunga pale kanisani kwako. Mungu wa mbinguni akubariki unapofuatilia tukio hili.